Itoshe kusema siku ya jana ya Simba Day katika performance kubwa ambazo ziliwahi kutokea ni Mbosso Khan baada ya kuonyesha ubunifu mkubwa sana siku ya jana. Picha linaanza kuanzia mida ya mchana, tuweza kuona teaser ya watu ambao walikuwa wana mfumo hivi kama wa mazombi, wamevaa katika ubunifu wa hali ya juu, lakini pia tuliweza kushuhudia magari na vitu kama hivyo. Vyote hivyo ni kwa sababu ya msanii Mbosso aliweza kutafuta ubunifu mkubwa sana, na huenda ikawa ameweza kufunika katika show zote zilizopita, ameweza kuja na kitu kikubwa. Hii ni kwa mara ya kwanza Mbosso ameperform kwenye jukwaa la watu wengi sana, na hata ulikuwa ukimwangalia pale wakati anatoa shukrani zake, wakati anamaliza show, machozi yalikuwa yanataka kumlenga. Kujaza uwanja wa Taifa ni zaidi ya watu 60,000, si hali ya kitoto, lakini ameweza kuburudisha uwanja mzima na hata mashabiki wa Simba Sports Club waliokopo nje, au tuseme ambao hawakuweza kufika uwanjani, Tanzania nzima, dunia nzima, waliweza kuona kitu kikubwa ambacho amekifanya Mbosso. Sasa tuanze kuanzia kwenye ubunifu ambao unaonekana ni tangu mwaka 2015 katika movie ya Mad Max, ambapo tunaweza kuona watu wa character kwenye ile movie walikuwa wana muonekano kama siku ya jana, ambako wale madansa pamoja na performance nzima mpaka makameramani wa Mbosso waliweza kujichora kama kwenye ile movie. Teaser yenyewe iliyokopo inatembea ni vile vile kwamba mshikaji wakati ule alikuwa ametekwa amewekwa mbele, na hivyo hivyo na yeye pia Mbosso alitekwa akawekwa mbele, lakini kubwa ni kwamba alitakiwa tu akatoe burudani kwa watu na sio vinginevyo. Muonekano huu wa Mbosso Khan unaweza ukawa umemweka kwenye moja ya historia kubwa sana ambazo ameweza kuzifanya, lakini sio mbaya kusema kuiga na kupata kitu kizuri, lakini tuliweza kuona kwamba jambo alilokuwa amelitegemea lilifanikiwa kwa asilimia 60, na kama siku ya jana angeruhusiwa kuingia na yale magari pale uwanja wa Taifa, basi amini kwamba alikuwa ndo anapoteza kabisa wasanii wengine kwenye ramani. Bado tunasubiri tuone siku ya kesho ambapo ni Yanga Day na msanii special appearance ambaye atakuwepo ni msanii Zuchu. Kwa hiyo tunategemea naye Zuchu, je, anaweza akamfunika Mbosso au naye akaja na kitu gani kipya? Kuiga sio kubaya, lakini at least angalia unavyoiga. Wakali wa hizi kazi ndo wanajua kwamba Mbosso ametoka na idea hii kwenda kwenye idea hii. Na hapo pia pongezi ni kwa madirector, lakini pia wale washauri wake, management kubwa kwa ujumla imefanya kazi nzuri sana. Jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2 Updates. Endelea kusubscribe channel yetu, like hapo, share ili uweze kupata stori zote za kiburudani zinazoendelea hivi sasa.